Sehemu ya 23.
Na kukaribisha katika sehemu nyingine kabisa ya simulizi inayokwenda kwa jina la BAIKOKO. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Asia alikuwa amekutana na Angel na walikutana katika fukwe za Koko. Wakati huo Asia alikuwa amepanga kulipa kisasi dhidi ya Angel kutokana na kuwa alikuwa amekwisha kubaini kuwa Angel alikuwa na ujauzito wa Sudi, na Sudi akawa amemwambia kuwa aliwekewa madawa ya kulevya na Angel. Angel akiwa pamoja na Asia wakasogea mpaka kwenye miamba wakiwa wameshikana mikono huku akiwa anatembea. Asia akamwambia Angel, ujue yani Angel, Sudi nampenda yule mwanaume mimi hapa duniani nipo tayari kufanya jambo lolote lile kwa ajili yake tu, lakini lilipotokea hili nikasema ikiwa na kushawishi wa utende dhambi kwa kuitoa mimba, nikasema hutakiwi kutenda hiyo dhambi Angel. Isitoshe najua kuwa unapitia kipindi kigumu sana wakati huu. Rama ndo huyo amefungwa, wakati huu unasikia pia nyumba yako imeungua. Aliongea haya Asia mpaka mwili ukamsisimka Angel. Akasimama na kumtazama Asia, Asia ambaye naye akasimama na kugeuka, kisha taratibu akamsogelea Angel. Wakashikana mikono. Asia akamwambia Angel, tuko pamoja shoga yangu, naomba tusahau mambo yote ambayo yamepita, tugange tu yajayo shoga yangu. Angel wakati huu akatokwa mpaka machozi, akamkumbatia Asia na kumwambia, Asia, sikuwahi kudhani kama kuna wakati ambapo unaweza kuwa mwema kwangu kiasi hiki. Kiukweli na kuahidi nitaishi na wewe vizuri mno, na pia niwe mwazi, nimempenda sana Sudi na ningeweza kutoa huu ujauzito, lakini nimeishampenda, ndio maana nikawa sipo tayari. Nashukuru tu pia kuwa moyo wako umekuwa radhi na mimi Asia. Aliongea Angel na Asia hakujibu lolote lile wakati huo. Akamshika Angel mkono, kisha wakaendelea kutembea na kufika karibu kabisa na lile eneo la miamba. Wakaanza kuvutana kupanda, lakini Angel kutokana na kuwa na mwili mkubwa kidogo haikuwa rahisi sana kwake kupanda. Wakavutana mpaka kupanda. Yaani hivyo naimudu mikiki mikiki ya Sudi kweli kwa uzembe huu? Alikuwa akimtania Angel. Angel naye akacheka na kujibu, mimi tena kwenye zile shughuli? Oho, mbona naomba po mwenyewe mwenzangu. Asia akadakia, au wapi, sio rahisi, kwani mimi simfahamu Sudi? Wakacheka pamoja na kupanda pale juu kabisa, kisha wakasogea na kuanza kuangalia usawa wa bahari kwa muda, kisha wakakaa pembeni na kuanza kula miogo yao pamoja na mishikaki ambayo walikuwa wamekwisha kuinunua, huku akiendelea kupiga stori na kukumbushana mambo ya hapa na pale ya kipindi hicho kabla hawajaingia kwenye migogoro. Ni katika kile kipindi ambacho walikuwa ni marafiki wa karibu sana. Walikuwa wakicheka ni kama maswahiba walioshibana mno. Kuna wakati Angel akatoa simu yake na kutaka kupiga picha pamoja, lakini Asia akamwambia, hapana bwana, hapo unataka kuharibu mambo. Vipi Sudi akiziona hizi picha? Tutajitafutia mabaramu mwenzangu, tusipige tu hizo picha leo. Angel akadakia, alafu kweli nilitaka kufanya utoto hapa. Akaongea na kuirudisha simu yake kwenye pochi. Wakati huo huo Asia akanyanyuka huku akiwa amezishika ice cream zote mbili, akasogea mpaka karibu kabisa na mwishoni mwa miamba, akimwacha Angel akiwa amekaa pale pale. Mara baada ya dakika kama moja, Asia akamwambia Angel, shoga yangu, njoo uone watu wana hatari nyie, mimi siwezi kwa kweli. Kusikia vile, Angel akanyanyuka huku akiuliza, kuna nini tena mwenzangu?
Akaongea na kusogea karibu kabisa na Asia. Aliposogea, Asia akamwambia Angel, angalia wale walivyopakizana wawili kwenye kile kimtumbwi. Angel naye akadakia, yaani unashangaa vile tu. Kuna watu jamani, yaani ukiwaangalia walichokipanda unaweza kuhisi kizunguzungu wewe. Muda huo huo akiwa bado anaendelea kuongea Angel, Asia akarudi nyuma kidogo na kusimama nyuma ya Angel akiwa bado amezishika ice cream. Angel akiwa bado anaangalia usawa wa bahari, Asia akamwambia, ehe besti, chukua ice cream hiyo uende nayo. Angel akageuka na kunyosha mkono kuipokea huku akiuliza, niende nayo wapi? Na kabla hata hajamjibu Asia, mara tu mara baada ya Angel kuishika ice cream, Asia akamsukuma kutoka juu ya ile miamba Angel. Angel akaporomoka na kuangukia moja kwa moja ndani ya bahari. Alipomsukuma Asia, Asia akamtazama Angel mpaka Angel alipozama. Na alipogundua kuwa Angel alikuwa amezama na alikuwa haonekani kabisa, Asia akaila ice cream yake kwa kuing'ata na kuitafuna, kisha akarudi pale tena ambapo walikuwa wamekaa na Angel awali. Akachukua pochi ya Angel na kuifungua ndani, ilikuwa ina simu, vipodozi pamoja na hela karibu 25,000. Akaviangalia na kuvirudisha vitu vingine mle mle ndani, kisha akabaki na simu ya Angel ambayo akaitoa laini na kuivunjavunja, kisha akaivunjavunja na simu na kisha akairudisha ndani ya pochi ya Angel. Kisha akarudi tena mpaka pale mwisho wa ule mwamba, kisha akairusha na pochi ndani ya bahari. Alipokwisha kukamilisha zoezi hili, akarudi tena haraka haraka na kuchukua vitu vyake, kisha akaondoka kutoka eneo lile. Alikuwa akitembea kwa spidi sana kutokana na hofu ambayo alikuwa nayo moyoni. Alikuwa akijisemea, hili nimelimaliza, nimefanikiwa kulimaliza, nifanikiwe tu kutoka salama hapa bila kushtukiwa. Akatembea haraka haraka sana mpaka barabarani ambako akachukua bodaboda ambayo ikampeleka moja kwa moja kutoka Koko mpaka stendi ya Makumbusho ambako akapanda gari za kwenda Tegeta, lakini moyo wake ulikuwa hauna amani kabisa, sababu alikuwa amejua kuwa alikuwa amekwisha kufanya mauaji ya Angel. Njia nzima akawa anajaribu kuvuta kumbukumbu ikiwa labda kuna mtu anaweza kuwa aliwaona pale, lakini kumbukumbu zake zote zikagoma kabisa, na wakati mwingine akawa mpaka anaongea mwenyewe Asia, uwe mke mwenza kwangu mimi haiwezekani. Ah, hakuna aliona pale bwana. Alikuwa anaongea mwenyewe Asia mpaka abiria ambaye alikuwa amekaa pembeni yake akahisi kuwa alikuwa anasemeshwa yeye, akaitikia, lakini Asia akamwambia amna. Asia alipofika Tegeta akaelekea moja kwa moja kwenye ofisi ya Sudi na kumkuta Sudi akiwa anaendelea na majukumu yake. Sudi alipomuona tu Asia akiwa anaingia, akanyanyuka huku akiwa na tabasamu na kwenda kumkumbatia Asia na kisha akambusu katika midomo yake. Asia akatabasamu kwa kujilazimisha kiasi kwamba mpaka Sudi akajua kuwa hakuwa sawa kabisa. Sudi akamuuliza Asia, vipi mke wangu, za huko mbona kama hauna amani hivi? Asia akamjibu Sudi, amna bwana, nipo sawa tu, sema nimechoka sana. Sudi akamwambia, pole mke wangu, sasa basi nadhani kwa kuwa mwenyewe naelekea kufunga, nisubiri tu hapa hapa kama baada ya nusu saa hivi, alafu tutarudi nyumbani pamoja. Itabidi leo tununue tu hata chakula, najua kwa hali hiyo hata kupika itakuwa shida. Asia hakujibu lolote lile, akatabasamu tu. Sudi akaendelea na majukumu yake, lakini muda wote Asia alikuwa akimwangalia mno Sudi. Kila alipogeuka Sudi, macho akagongana. Sudi akamwambia, Mbona unaniangalia hivyo mtoto wa watu mpaka naona aibu? Wote wakacheka, kisha Asia akajibu, wewe mume wangu bwana, kwa nini nisikuangalie? Unataka nisubiri mpaka watu wengine wakuangalie? Mbona nitaua watu wengi sana. Alitamka kauli hii Asia, alafu alipoitamka tu ndipo akajishtukia kuwa ameanza kuongea maneno gani tena haya. Lakini Sudi akadakia, bwana wewe, mimi na nani tena? Mimi ni wako tu. Aliongea Sudi huku akiendelea na shughuli zake bila kujua kuwa Asia alikuwa anamaanisha mno yale ambayo alikuwa akiyatamka pale, na alikuwa ametoka kumuua Angel wakati huo. Wakati huo Asia hakujibu lolote lile. Sudi akamalizia kazi zake, kisha wakashika njia kuanza kurudi nyumbani pamoja, na kabla hawajafika wakapitia kwa mama ntilie karibu kabisa na nyumbani kwao, ambapo wakanunua chakula kisha wakawa wamerudi nyumbani. Siku 4 baadaye kutoka katika ile siku ambayo Asia alimuua Angel kwa kumsukumia baharini, ndipo mwili wa Angel ulikuja kuonekana katika fukwe mara baada ya kutemwa na bahari, na kisha ukawa umechukuliwa na serikali, ukaripotiwa kuwa ulishindwa kutambulika kutokana na kuharibika vibaya sana, huku waandishi wa habari nao wakawa mstari wa mbele kuripoti tukio ambalo Asia na yeye alikutana nalo katika mitandao ya kijamii. Kwa kutazama tu nguo akajua alikuwa ni Angel yule. Licha ya kulifanya tukio kwa ujasiri sana, huenda ni kama wasemavyo Waswahili, damu ya mtu inatisha bwana. Tukio hili lilikuja kuanza kumtesa sana Asia, akaanza kuota ndoto za ajabu ajabu sana, lakini zikawa ni za muda tu. Baadaye alikuja kuzoea hali kabisa, na hata ndoto za ajabu ajabu ikafika wakati zikawa zimepotea kabisa. Siku moja majira ya jioni, Sudi akiwa anafunga ofisi yake ili kurudi nyumbani, mara akapokea simu kutoka kwa Bi Hanifa. Sudi akaipokea. Bi Hanifa akamwambia, hivi haya maisha tunayoishi kwa sasa ni sawa kweli? Sudi akamuuliza, unamaanisha nini yani? Sijakuelewa. Bi Hanifa akakaa kimya kidogo na kumjibu Sudi, tulikuwa tunaishi vizuri tu Sudi, kwa nini sasa tuendelee kuishi hivi? Una katika mwezi hatuwasiliani kabisa. Naomba Sudi, wewe unakuja kuniona hata mara chache chache tu, njoo angalau wakati mwingine unikumbatie tu, nitaridhika mwenzako. Maneno haya yakamchefua sana Sudi, akaongea, mimi nadhani nilisha kuweka wazi kila kitu kuwa maisha ya aina hiyo unayotaka wewe tuishi, mimi siyawezi. Labda naomba nitumie fursa hii pia kukuuliza jambo. Ni kwa nini wewe na Asia mna huu uhasama, sijui niseme au mnaishi kwa kukwepana? Ikiwa ni mama na mwanaye, nini ambacho kinaendelea hasa? Bi Hanifa yawezekana likawa ni swali gumu kiasi kwake. Akajibu, hatuna shida yoyote ile. Sasa Sudi, nitakupigia simu baadaye kidogo tuzungumze zaidi, nipo naendesha gari narudi nyumbani muda huu. Sudi hakujibu lolote lile. Alichokifanya akaikata tu simu huku akijisemea, nimekuweza mbwa wewe, umekimbia kijinga kabisa. Hivi huyu mama yake na Asia, yawezekana akili yake ikawa haijakaa vizuri sana, ni lazima hayuko sawa. Sudi akafunga ofisi yake na kushika njia kurudi nyumbani, lakini njia yote ilikuwa akiwaza, yawezekana ni jambo zito sana lipo kati ya Asia na mama yake. Mapema mara baada ya Sudi kufika nyumbani na kusalimiana na Asia, mara simu ya Asia ikaanza kuita. Asia akaichukua na kuitazama namba ambayo ilikuwa ikipiga, ilikuwa ni namba ngeni kabisa. Akaipokea na alipoipokea akasikia sauti ya mwanamke mtu mzima kutoka upande wa pili ikiongea, hujambo mwanangu Asia? Asia akaitikia, sijambo. Upande wa pili akajitambulisha kuwa unaongea na mama yake na Angel hapa, vipi za siku mwanangu?
Hapa ndipo Asia akagundua kuwa alikuwa anaongea na mama yake Angel, mke wa Rama ambaye yeye mwenyewe amemuua kwa kumsukumia baharini wiki chache ambazo zimepita. Asia akageuka na kumtazama Sudi ambaye naye alikuwa akimtazama. Akapata kigugumizi kidogo. Asia akajibu, "Salama, salama tu mama, mzima." Mama Angel akajibu, nipo salama mwanangu, japo sio sana. Mwenzako ni karibu mwezi sasa umeisha, hajarudi nyumbani kabisa. Tumejaribu kuripoti kwenye vituo vya polisi na vyombo vya habari, lakini wapi. Nilikuwa najaribu kutafuta marafiki zake tuweze kujua huenda kuna mmoja anaweza kuwa anajua alipo binti yangu. Mwezi mzima huwa haonekani, alafu ni mjamzito. Hata huyo baba yake mwenyewe mwenye huo ujauzito ambao yupo naye hata simjui maskini. Ameniachia wanaye tu hapa, alafu nako haka kadogo ka mwisho kanaumwaumwa. Maneno haya aliyoyazungumza mama yake na Angel yalikuwa ni mwiba mkali sana kwake, sababu yeye pekee ndio mtu ambaye alikuwa anajua kuwa Angel yupo wapi wakati huo. Na wakati huo hata Sudi alikuwa akisikia kutoka kwenye simu yale ambayo yalikuwa yakizungumzwa kutokana na simu ya Asia kuwa na sauti ya juu kidogo. Na yeye Sudi akapigwa na butwaa yale ambayo alikuwa akiyasikia. Wakati huo Asia mapigo yake ya moyo yalikuwa yakimwenda mbio mno, mpaka mama Angel alipoongea tena, mwanangu Asia, alo. Ndipo Asia akashtuka na kujibu, kwa kweli mama, mimi sijui na niwe mkweli tu. Ni muda mrefu sana, yawezekana ikawa imefika miaka zaidi ya miwili sijawahi kuwasiliana na Angel. Tumekuwa hatuna mawasiliano kwa kweli, kwa hiyo sina taarifa yake yoyote ile. Mama Angel akajibu, najua mwanangu aliwahi kuniambia kuwa hampo sawa, lakini nikasema niongee, nijaribu tu kuongea na wewe, huenda kuna taarifa yoyote. Kwa kweli mwanangu, nimechanganyikiwa mno, sielewi nitafanya nini mimi jamani. Yeye mimi ndo alikuwa namtegemea sana kwa kila kitu. Sasa ameondoka, sijui ameenda wapi, na mume wake mwenyewe ndo huyo amefungwa, na hata huyo ambaye amempa huo ujauzito simjui maskini, yani nachanganyikiwa, sielewi mwanangu. Sawa mwanangu, naomba basi ukipata taarifa yoyote utaniambia. Asia akakubali, kisha wakaagana na mama Angel. Asia akakata simu huku akimtazama Sudi ambaye wakati huu alikuwa amesikia yale ambayo yalikuwa yamekwisha yote kuzungumzwa na alikuwa amechanganyikiwa balaa. Asia alipokata tu simu akamtazama Sudi na kumwambia, nasikia mke wako ametoroka kwao, ameterekeza watoto. Sudi hakujibu lolote lile, akakaa tu kimya akijaribu kutafakari, lakini Asia akamwambia tena, alafu yule si ana damu yako yule eti? Vipi alipo wewe hujui, hajakuaga au umempangia nyumba mwenzangu? Kauli hizi zikamkasirisha sana Sudi, akaongea, nisije nikakuchafua sasa hivi Asia, naomba acha hayo maneno unayozungumza, kwani unashindwa kabisa kukaa kimya? Ili swala tulikwisha kulizungumza, tumelizungumza mara ngapi hili swala? Unatafuta nini tena? Kunikera tu sio? Alikuwa anaongea kwa ukali Sudi. Maneno ya Asia yalimkasirisha mno, jambo ambalo hakulijua Sudi. Kuzungumza yale Asia alikuwa anatengeneza mazingira ya kuonekana kuwa alikuwa hajavurugwa kabisa na taarifa ya kutoweka kwa Angel, lakini kiuhalisia alikuwa amevurugika mno, hasa maneno ambayo alikuwa akiyazungumza mama yake na Angel ndio yalikuwa yakimchanganya sana. Akajisikia vibaya sana Asia. Sudi alipomaliza kuongea akasonya na kutoka mpaka nje, akaelekea moja kwa moja mpaka barabarani ambako kuna vibanda, akanunua sigara na kuvuta mpaka ilipoisha, akaongeza na nyingine.
Akaivuta na kununua pipi za kukata harufu ya sigara mdomoni, kisha akashika njia kurudi nyumbani, huku akijaribu kumtafuta Angel kwenye simu bila mafanikio. Aliporudi Sudi akatoa nguo na kupanda moja kwa moja kitandani na kisha akajilaza. Asia akabaki akiwa amekaa pembeni kwa muda kidogo akiwa ameshika tama tu. Mara baada ya muda, Asia na yeye akapanda kitandani na kumkumbatia Sudi kisha akamwambia, naomba nisamehe kwa ambayo nimezungumza mke wangu. Sudi alikuwa bado ana hasira sana, akajibu, kwani lipi baya ambalo umeliongea? Hebu tulale bwana, kesho natakiwa kuwa kazini mimi. Asia bado akaendelea kumshika Sudi. Sudi akaongea kwa ukali, nimesema niache bwana, shida nini? Hutaki nipumzike sio? Au unataka nikuache ulale mwenyewe hapa ndani sio? Asia kutokana na namna ambayo alikuwa akiongea kwa ukali Sudi, haraka akamwachia Sudi na kisha akasogea pembeni. Sudi alikuwa amekasirika kiasi cha kuwa hata Asia akawa akimwogopa. Wakati wakiwa wamelala katika usiku ule, lakini zikiwa ni nyakati za usiku sana, mara Asia akaanza kuota ndoto za kutisha sana kiasi kwamba akawa akiweweseka. Sudi akashtuka na kuwa akawa akimsikiliza Asia ambaye alikuwa akitoa sauti kwa sheria kuwa alikuwa analia, huku akitoa kauli za kuomba msamaha. Sikumuua mimi, naomba mnisamehe, sikumuua, sikumuua. Mwishoni aliongea kwa sauti na kushtuka, huku jasho likimvuja sana, uso wake wote ulikuwa umeloa machozi. Sudi akapagawa na kumuuliza Asia, hukumuua nani? Asia akamtazama Sudi huku akiwa anaonyesha uoga wa hali ya juu na kisha akamwambia Sudi, nimeota ndoto ya kutisha mno. Lakini Sudi akamjibu kuwa kuna mambo mabaya tu lazima utakumewaza sana leo. Licha kuwa nimekuona una kisirani kisirani sana, ndio ambayo yamekusababishia uote hiyo ndoto. Aya, tulale mke wangu. Sudi wakati huu akamkumbatia Asia wakalala mpaka asubuhi. Mapema asubuhi sana Sudi akaamka na kujiandaa kisha akawa ameondoka. Kumbe Asia kitendo cha kumuua Angel kilikuwa kinamtafuna ndani kwa ndani. Alikuwa hana amani kabisa. Siku hadi siku akaanza kuwa mnyonge sana Asia, huku akionekana mwenye mawazo mengi sana na mwendelezo wa ndoto za ajabu ajabu ambazo alikuwa akiziota zikaendelea kumkosesha raha kabisa. Siku moja majira ya jioni, Asia akamfuata Sudi katika ofisi yake na kumkuta Sudi akiwa anaendelea na shughuli zake. Sudi alipomwona Asia akamwambia, ehe mama Kijacho, umechoka kukaa mwenyewe tu nyumbani. Aya, karibu tupige stori tu hapa mke wangu, endelea kunipa kampani na mimi. Wakaendelea kutengeneza stori za hapa na pale, huku akiendelea kutengeneza mipango ya kimaisha. Lakini Asia bado hakuwa na amani kabisa. Kuna wakati Asia akamwambia Sudi, Sudi, kuna jambo ninalo moyoni limekuwa likinitesa sana, nahisi naelekea kushindwa kabisa kulihimili. Asia alikuwa amepanga kumwambia ukweli Sudi, akahisi kuwa anakosa kabisa uvumilivu na nafsi yake ilikuwa haina amani kabisa. Sudi akaacha lile ambalo alikuwa analifanya ili kumsikiliza Asia. Sudi akamwambia Asia, ehe, itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland underscore VFX, yani OLAND_VFX. Lakini pia unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia Jabali_media. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media. Ikiwa bado huja subscribe, ningependa kutumia nafasi hii kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media.